Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, wiki moja imepita, kulikuwa kumetrendi habari nzuri kabisa kati ya mapacha kuoa mapacha wenzao, na hawa wanaitwa Fanano Pacha. Nimeona ni muda mzuri nyakati, kwa sababu wana wiki moja tu walikuwa ndani ya honeymoon na ndio wanatarajia kuanza sasa siku zao za kuhesabika za ndoa. Leo nimewakaribisha ndani ya studio za Global TV na wako hapa pamoja na wenza wao, na watatuelezea namna ambavyo waliweza kuwapata mapacha wenzao. Niko na Fanano Pacha, yuko na mwenza wake, na Fanano Pacha mwingine yuko na mwenza wake. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nina watu wote ambao wako kwa ajili ya kufanya vitu viende sawa ndani ya studio hii. Karibuni jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibuni. Aha. Fanano Pacha, kwanza naona mmekuja na wenza wenu.
Mm.
Kitu ambacho kilikuwa kina watu wanajiuliza maswali mengi sana, ilikuwaje mkaweza kuoa pacha wenzenu?
Okay. Together we are MCs Fanano Voice of Twins is the first day.
Okay. Fanano Pacha. The voice of twins is the first day.
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah, oh yeah. Ya Fanano na Shango Resha na Shango ha.
Ya Fanano na Shangwe Resha na Shangwe he. Ya na Shangwe Resha.
Oh yeah.
Aha.
Aha.
Yes.
Unajua ni swali ambalo linafurahisha kidogo kwa sababu limekuwa likiulizwa mara nyingi.
Yeah.
Toka tumeanza kuwaposti wake zetu na picha zile za harusi, watu wengi wamekuwa wakiuliza, hawa wanawake nao ni mapacha zenu, hawa wadada ni mapacha wenzenu? Lakini kiukweli ambao usiokuwa na kificho, labda tuweke clear watu wengine waweze kuelewa zaidi kwamba hawa wadada sio mapacha.
Yeah.
Sio mapacha kabisa, ila imetokea tu Mungu mwenyewe amewafananisha kwa namna anayejua yeye. Hawa dada hata makabila hawafanani.
Yeah.
Hapa kuna Muhehe na Mpare.
Hii kali ilikuwaje? Labda kwa Fanano hapa, labda ukaeleza, maana watu wengi wanajua hivyo, na hata ukiangalia mlipata comment zaidi ya 2000, kila mtu
Eh. Eh.
Exactly.
anashangaa ilikuwaje, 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 ilikuwaje?
Ya, kwanza naweza kusema kama alivyosema Fanano, sisi ndo tumewakutanisha, walikuwa wafahamiani wala hawakuwa na urafiki. Kwa sisi ndo tumewafanya kuwa marafiki na kuwa connect kwa pamoja.
Yeah.
Mimi nilikutana na partner wangu kwa nyakati tofauti na pacha wangu baadaye akakutana na partner wake kwa nyakati tofauti.
Yeah.
Lakini baadaye tulipofikia kutaka kuelekea katika tukio kama hili, Mungu akajikuta tumekuwa familia moja.
Exactly.
Na kitu ambacho tunamshukuru Mungu, naweza kusema neema ya Mungu mwenyewe, hawa dada wamekuwa wakionekana ni mapacha, lakini hata wewe pia umetuliza ni mapacha, lakini kiukweli ni sio mapacha, ni si tulivyokutanisha kama pacha alivyozungumza, na labda Mungu ameamua kuwafanya kuwa mapacha kwa sababu ya uwepo wetu pia.
Yeah. Yeah.
Kwa tunasemaga yafanana na shangu resha, it means refresh.
Yeah.
So
Hapo hapo wakati nyinyi tukiwaacha kaza kidogo, na kuja kwa Mrs. Fanano namba 1. Namba 2 nitaweka kule, namba 1 nitaweka hapa.
Yeah, sawa.
Okay.
Sawa.
Kwanza kabisa nataka kujua wewe, najua ulikutana na Fanano namba 1 huyu kabla kukutana namba 2, sio mlikutana kwa pamoja au uliona kwa wakati mmoja?
Nilimuona huyu peke yake, hakuwa na mwenzake.
Alikwambia kwamba ana pacha?
Hapana, mara ya kwanza hakuniambia kama ana pacha.
Ilikuwaje ulipokuja kumuona pacha mwenzie, au mara alitokea Fanano namba 2 akajifanya ni yeye, haukutetereka?
Baadaye sasa katika maisha, katika matukio mbalimbali ndio unakuja nikaja kumuona pacha wake. So ilikuwa surprise, ilikuwa amazing, lakini kila kitu kilienda vizuri.
Ilikuwaje? Hebu niambie, manake ukiangalia Fanano namba 1, Fanano namba 2 wamefanana kabisa sana.
Ni kweli.
Wewe ilikuwaje ulipomuona kwa mara ya kwanza?
Ni kweli. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye tukio la watoto yatima. Nilimuona pacha yake, alikuwa mita 10, kama mita 10 hivi, alikuwa by that time sikujua kama ndo pacha wake. So ilikuwa kama mita 10, alikuwa amenipa mgongo, yaani alikuwa amegeukia upande mwingine. So nikajua ndio yeye. Ila wakati nilivyoenda kuongea naye pale, wakati tunazungumza mambo ya kuhusu pale watoto, ndio nikajua, nikahisi mbona sio huyu. Then ndo kaja kugundua kwamba ni pacha.
Nini ambacho ulihisi kwamba mbona sio huyu?
Amazing.
Nini ambacho uliona utofauti?
Ukweli ni kwamba ukisha kuwa na mtu wako unajua, unaweza ukamjua hata kama ni mapacha. Lakini kwa mimi niseme tu ukweli, wakiwa mita 10 away from me, wakiwa wamegeukia, wamenipa mgongo, siwezi kuwatofautisha. Lakini Wakiwa mita 30, hata kama wakiwa wananiangalia siwezi kuwatofautisha pia, lakini wakiwa karibu hapa.
Aha. Ndio utaweza kuwatofautisha. Haya, tuje kwa Mrs. Fanano namba 2.
Ndio.
Kwako ilikuwa vipi?
Kwa upande wangu, yani niseme ilichukua muda mrefu sana kuwatofautisha. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nakutana na mwenzangu, hakuwahi kuniambia kama ana pacha. Yani nilikuwa najua yupo yeye kama yeye. Kadri siku zinavyozidi kwenda, siku ananiambia mimi na pacha, nikamwambia no, sio kweli. Akaniambia nina pacha wangu, utakuja kumuona. Sasa siku ninavyomuona walikuwa wote, lakini walikuwa kwenye mahangaiko tofauti tofauti kutokana na shughuli zao wanazozifanya. Nikakutana na pacha wake, wakati namsalimia, yani nimetoka huko najua ni yeye, yani namsalimia kwa furaha, lakini pale nilipofika namsalimia akaniitikia vizuri, akanisalimia kwa furaha, lakini baadaye kadri ninavyozidi kuongea naye it's like mbona sio yeye, yani jamani, nashindwa kuwatofautisha, yani imechukua muda mrefu sana kuwatofautisha. Yani mpaka sasa naweza wakatokea hapa ghafla tu nikawachanganya. Nakumbuka hata siku ya harusi pia walinichanganya. Yani tumetoka kuvaa, yani tumetoka kubadilisha nguo, then nikaenda direct kwa pacha mkubwa, yani
Kwa
Yeah, ni kweli.
nikamshika, nikamfurahia. Sasa wakati nageuka kumbe mwenzake yupo pembeni.
Na
Kwa hiyo ni bado kwangu ni
ilikuwaje? Mwenzako akaenda kumshika pacha wako, ilikuwaje?
Yaani mimi sikushangaa sana kwa sababu nakumbuka ni kitu ambacho kinaweza ikatokea. Unajua tupo kwenye moment ya furaha alafu kuna mambo mengi, kwa hiyo mtu anaweza kukuta ghafla tu akawa ameanikwa mwingine. Kwa hiyo mimi ningechukua tu kwamba ni sehemu ya familia, ni sehemu ya fun, ikinifurahisha zaidi. Lakini pia nakumbuka wakati nakutana naye huyu, yeye hakujua kama tuko mapacha, lakini mimi nilikuja kumwambia mimi nina pacha yangu, na nikamwambia unaweza kaingia hata kwenye page yangu ukaangalia tuko. Kwanza mwanzo sikumwambia kama tuko mapacha, ila nikamwambia nina pacha wangu, ila sikutamfahamu. Lakini kuna hiyo siku kwa tunapiga story, nikamwambia nina pacha yangu, wewe ukitaka kujua ile jina nililokuambia liangalie kwenye mtandao. Alivyoliangalia kwenye mtandao akagundua tuko mapacha. Alichanganyikiwa sana na alifurahi kwa namna moja ama nyingine kwamba I say sikujua kama ni mapacha. Kwa hiyo it was funny, lakini mwisho wa siku ni blessing pia.
Hapo hapo kabla ya kwenda huku, kwa nini unajua nyinyi ni mapacha, nachokiamini kwamba mara nyingi mnakuwa sehemu moja mnaongozana.
Yeah. Yeah. Yes.
Ilikuwaje ukaenda ukuta uko peke yako hadi kiasi ambacho huyu mpaka uje kumwambia kwamba nina pacha ichukue muda, maana ninahisi kwamba lazima atakuwa amekuona aseme mko pacha hivi.
Yeah. Exactly.
Na kwa nini ulikuwa kidogo una hide kwamba sisi tuko mapacha?
Unajua mimi nakumbuka nilionana na mke wangu hapa ofisini kwao. Nilienda kwenye ofisi yao kufuata huduma ya kitu fulani na nikamkuta yeye pale. Alinisaidia kupata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo tulibadilishana namba za simu na mke wangu hapa. Tulibadilishana namba za simu, from there tukawa marafiki tu, tunaongea stories za kawaida, tunapigiana, wakati mwingine tutaulizana kuhusu kazi na vitu vingine kama hivyo. So amekuwa rafiki yangu kwa kama mwaka mzima. Ni marafiki tu wa kawaida, lakini baada ya muda nakumbuka mimi ndio ilikuwa siku ya, kuna muda fulani nilimpigia simu nikamwambia, yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu kitu nilichokumwambia siku kwenye simu ilikuwa cha tofauti kidogo. Nikamwambia nashuhudiwa wewe ni mke wangu. Akawa like kama yuko excited, lakini akawa anashangaa kwa namna moja ama nyingine, unanitania kwa sababu tumeshazoea kuongea na vitu tofauti tofauti. Nikamwambia sikutanii, lakini ninachokiongea ni kama kitu ambacho kiko real kidogo. Nashuhudiwa ni mke wangu, lakini kwa kuwa na wewe pia ni mtu wa kusalisali, kwa sababu ukiwa rafiki yako namjua kwa sehemu, hemu muombe Mungu naye atakufunulia kama mimi ni rafiki yako au mimi ni nitakuja kuwa mume wako.
Mungu atafunua.
Mungu atakupa amani ya kupita kwenye hilo jambo.
Jinsi ambavyo na wewe kidogo uliweza kumweka wazi kwamba tuko mapacha, inawezekana siku ukamwona pacha yangu ukajua ni mimi, kwa hiyo labda kuna vitu natakiwa uvigundue kwangu kabla ya kuna nini. Na kwa nini hamkupenda kukutana naye kwa mara kwa kutanisha? Ni unajua mge ile mara kwanza twende mimi na pacha wangu twende.
Kwanza unajua inatokana kulingana na mazingira. Of course mimi na ndugu yangu tumekuwa karibu kwenye vitu vingi. Mimi na partner wangu tumekutana kwa muda mrefu.
Okay. Kwa hiyo nyie mna muda mrefu kidogo.
Tumekuwa tumefahamiana muda kwa sababu tulikuwa marafiki kwa muda mrefu. Hivyo.
Aha, kwa hiyo ina maana hata Fanano tu anajua, alikuwa anamfahamu.
Yeah, sasa yeye not alikuwa atamfahamu kwa sababu tulikuwa rafiki, tukapotezana, baadaye tukaja kuonana. Hivyo baada ya kuonana tushakuwa kidogo sasa watu wazima na kadhalika.
Ah.
Sasa nikamwambia okay, mimi mtu fulani. Sasa baadaye lilivyokuja swala la kuwa pamoja. Sasa unajua mkishakuwa pamoja unabidi umweke mwenzio wazi kwa sababu anaweza kukutana na mtu hata kwenye mihangaiko huko na kadhalika hivyo. So nikamweka wazi kwamba sisi tuko wawili na kadhalika. Mwanzo hakunielewa. Alijua mimi natania. Na mimi nilimwambia bana, mimi na pacha wangu lakini ni pacha rafiki yangu tu, yani ukituona hivi kama mapacha, mama zetu walikuwa marafiki sana. Akasema unanitania bwana. Nikamwambia kwa sababu nimekwambia wewe uamini. Kwa hiyo utamuona tu siku. So Mungu akabariki, akabless, kuna siku tukafanikiwa tukaonana na ikawa kama ilivyokuwa. Na kiukweli na naweza kusema kwamba ilikuwa hivyo. Ilipofikia wakati wa kuonana wakaonana na wakafahamiana kwa sehemu. Na nikajikuta tu ni mtu ambaye pia anamfurahia sana ndugu yangu wakionana.
Yeah, exactly.
Tumejikuta tumekuwa familia na kama katika kipindi cha mahusiano pia kama sister yani. Kuja hivyo.
Yeah.
Hivyo hata tukionana naye ni yani family yani.
Yeah.
Haya, ilikuwaje sasa baada ya kuwakutanisha wewe huyu ameshapata rafiki yake kabla ambapo hamjafunga ndoa na wewe una mtu wako, na ili mpaka mkaweza kukaa mkasema mimi nataka kuoa na yeye, basi tusubiri tuoe siku moja, tufanye sherehe siku moja.
Kwanza mimi na ndugu yangu toka tumeanza kujitegemea tumekuwa tukiishi pamoja. Yani tunaishi nyumba moja na rent pamoja hivyo, yani nyumba moja ya familia, yani tunajitegemea wenyewe. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa ni mimi na yeye. Kwa hiyo vitu vingi amekuwa ni mshikaji wangu. Mara nyingi mimi naweza kukaa labda anaweza kukuta nipo sebleni, yeye yuko chumbani hivyo, au chumba changu chumba chake, tunaonana tunaongea. Lakini ilipofikia tulikuwa tunaongea tu siku moja kwamba ikifikia siku tunaoa itabidi kidogo tu separate. Hiyo itatusaidia pia katika ukuaji, lakini ku experience another life, kwa sababu maisha mengi tumekuwa tuko wenyewe wenyewe zaidi.
Yeah. Exactly. Yeah.
So hata ilipofikia swala la kuoa, mimi nakumbuka tumekaa tukawa tunaongea, ndugu yangu kila wakati alikuwa ananiambia, mimi nafikiri kama vile kama tayari hivi. Unajua sometimes sisi tuna board ndogo, kwa hiyo sometimes unajiona kama chali sana. Hata kama wakati ina maana kama tufanye kitu fulani, fanye kitu fulani. Akasema wakati wa Mungu wenyewe utaamua.
Utaamua.
Kwa hata mwaka huu ulivyofikia kuoa, kiukweli hatukuplani kusema kwamba mwaka huu sasa ndo tunaoa, wote tutaoa pamoja.
Yeah. Exactly.
Lakini ilikuja, it's just like calling from God, kana kwamba this time tufanye hichi kitu, na tulivyoamua kufanya hivyo kiukweli, unajua tofauti na vile ukiwa na mipangilio kwamba labda nataka ninunue gari unaanza kusave na kadhalika. Hatukuwa na mpangilio wowote.
Yeah.
Tulivyokaa tukasema mimi nafikiri na amani kufanya hichi kitu, bwana we can do together. Hivyo na baada ya hapo Mungu akaanza kufungua njia zake, kila kitu, hatukustruggle kwenye eneo lolote mpaka kufikia tukio sasa hivi tuna wiki sasa.
Exactly. Yeah.
Una wiki hapo hapo nataka nije kwa umesema kwamba mlikuwa mnakaa wote tangu nafikiri mmeanza kujitegemea,
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
na tunavyojua bwana, vijana wa sasa hivi wanapokuwa na mahusiano wanampeleka mtu wao nyumbani. Kwa nini mara ya kwanza? Na maana tangu mahusiano hao yu kwa kaka mke wa Fanano wane hajawahi kuja nyumbani na wane hawajawahi kuja majumbani, kwa sababu angekuja majumbani angegundua kumbe hawa ni mapacha.
Yeah. Uzuri hiyo ya kutokujua sisi ni mapacha ilikuwa kwenye ni muda mfupi ule wa mwanzoni, lakini baada ya muda fulani watu wote wakawa wanajua sisi ni mapacha, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa napomfuata mtu namwambia mimi sio niko peke yangu, naongea naye kama mimi, kwa sababu najua kwamba kuna attention fulani mtu anaweza akawa nayo.
Ndio, Yeah.
Unajua sisi wengine watu wa media, kuna mtu mwingine akishajua huyu ni mtu wa media, mwingine kwanza anakuogopa, anajua anaweza kawa ni watu ambao wana mambo mengi na nini, lakini kuna wengine pia wanahisi kwamba ni kitu kizuri, umeona. Sasa ili kuepuka hilo, ndo maana mara nyingi tulikuwa tukienda, labda mimi namtaka wakati nataka huyu awe mke wangu, sikwenda kwa kigezo kwamba mimi ni Fanano. Ehe, nilienda kama mimi ili anielewe mimi kwanza. Ehe, hiyo ufanano, nafanya nini, niko na nani, Atajua baadaye. Kwa baadaye alipokuja kulitambua baada ya kuona kwamba huyu sawa ni rafiki, ni mshikaji, sababu na ninachomshukuru Mungu kwamba alianza kuwa kama rafiki. Kwa hiyo hata lilivyokuja hili baadaye haikuwa shida sana, kwa sababu ni mshikaji tayari.
Aha.
Na akanijua nina pacha kabla hajawa mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Kwa hiyo baadaye Mungu nimepata neema kusema kwamba Mungu akanipa kibali cha kuona kwamba huyu yamkini mke wangu, haikuwa ngumu zaidi. Lakini pia ni watu ambao tujiwekea misimamo fulani hivi. Sisi kwa watu ambao tunakaa nao majirani wanaweza kusema kwamba sisi hatuna desturi ya kumpeleka mwanamke nyumbani.
Aha, kwa hiyo hawa mkuwaleta majumbani kwenu.
Hawa hawajawahi kufika pale tunapoishi.
Eh?
Hawakuwahi kabisa kufika pale tunapoishi kabisa.
Kwa hiyo mlikuwa labda mkutana
Yaani tukikutana tukutane kwenye mazingira mengine, lakini pale tunapoishi ni nyumbani. Yaani tunaheshimu kwamba mimi kwa mfano ningekuwa nakaa na baba yangu pale, huyu na mama angekuja pale nyumbani.
na mama.
Kwa hiyo hatukuona kama ni heshima sana au busara kwamba mwanamke wa pacha aje kwangu, aje pale au wangu aje pale.
Aje pale.
Kwa hiyo tulikuwa tunaheshimu kama pale nyumbani. Kwa hiyo hawa tukikutana nao bwana, nitakutana naye kwenye maeneo mengine, mazingira mengine tofauti kabisa na nyumbani. Kwa hiyo tunapaheshimu pale kama nyumbani. Kwa hiyo ilipofikia tu kwamba kuna siku tu moja ambao waliwahi kuja na walikuja wote kwa pamoja.
Aha. Kwa pamoja
Tena ilikuwa hivi kipindi cha mambo ya harusi, kuna mipango fulani tulikuwa tuna discuss na nini, tukawaambia bwana, hebu naomba tukutane kwa pamoja, mjoeni nyumbani.
harusi.
Wakaja pale tukadiscuss yale mambo, tukaweka sawa, wakaondoka. Lakini ikafanyika baraka pia, na hawa wazuri wanaheshimu sana hayo mazingira. Na tumshukuru Mungu ametupa watu ambao wanaheshimu kile ambacho tunachowaambia kwamba tukisema hiki hiki ndicho, nao wanafuata. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.